Nyingi sana. Sijui mnanielewa? Sasa huo ndo umbea gani? Sasa unaona unafanya nini kuwaambia mwanaume? Tumuulize labda. Kwa hiyo story niliyopewa iko hivi. Na hii nimepewa na mtu ambaye namwamini 100% kwamba Kiredio na V wameachana. Kiredio yuko na maisha na mtu mwingine. Kamspoil kampeleka China. Kuambia huyu mtu ni nani? Nimewaambia rudieni kwenye ile Insta story aliyoiandika Kiredio. Kaandika hivi. Hata siendi mbali. Hii hapa. Hii hapa. Kaandika madem zetu wanachukuliwa na wababa, hatuna cha kuwafanya. Jamani, huo msemo umekuja kuconclude kwamba story yangu niliyoambia ni ya kweli. Na aliyeniambia mimi nilimwamini 100%. Ni kwamba tu nilikuwa sijaingia live ni wapi. Kiredio V ni mwanamke mzuri sana. V hahitaji masiara ya kusema eti tunakuwa sasa ndo tunafanya content. Nilimwambia Kiredio kabla hujampeleka Kiredio, kabla hujampeleka V front, nenda front wewe, Kiredio, V akae nyuma. Sijui mikataba, sijui unataka kurekodi picha naye picha nini, hayo maisha ati kama unamhitaji V kuwa naye mpaka kwenye maisha siku yako ya kufa. Yaani awe mke wako. V aachana na V awe kwenye mitandao ya kijamii. Oya, nimekutana na wanaume wa aina nyingi tofauti tofauti, sehemu tofauti tofauti ambao unajuana nao. Kila mwanaume anamtamani V. Anashangaa yukoje na yuko vipi na Kiredio. Niliwaambiaje wanaume wenye hela waongei sana. Naomba akaunti yako ya benki. Chap milioni 30 mtoto kaweuka. Wewe hiyo Kiredio ampe V milioni 30 kazi ya cash, ana uwezo huo? Yes, kuna mtu ameelezea hapa. V anapenda luxury life. Luxury life anayopenda V hawezi kuipata kwa Kiredio hata afanye nini. Kiredio hela yake ni ndogo sana na ni mtoto mdogo. Sijui mnanielewa. Yaani huu ni ukweli tunaongea afu atahisi kwamba mimi nachukia. Uzuri V anajua mimi simchukii, Kiredio anajua mimi simchukii. Lakini naongea ukweli wa maisha. V anatazamwa na macho ya wanaume wengi. Sio atuachane, achana nao ambao hawana hela kwa sababu hawana cha kumfanya, Kiredio kawazidi kila kitu. Achana nao wa level ya kawaida. Wanaume wengi wenye sasampa, wenye pesa ambao hawaongei mara hizo, wanaomba akaunti ya benki, wanatuma mpunga. My dear, sijui unanielewa. Mara ya mwisho nimepata amount ambayo amewekewa V kwenye akaunti yake. Mara ya mwisho hii hapa sijui Julai au ni Julai au ya Agosti. Milioni 20 au 30. Na aliniambia milioni 20 kaingizwa kwenye akaunti. Sasa milioni 20 Kiredio na milioni 20 na kumpa V cash. Alafu V kapotea online. Huenda labda ndo anaenda kuwa mume wake. Lakini hizi za siri zingine nisitoe. Hawezi kuwa mume wake. Huko ni uongo. Hapo futa, hapo futa watesi, hapo futeni. Kwa sababu tayari ameshawaiwa. Ehe, tayari ameshawaiwa. Tunaweza kusema kwa lugha rahisi ni mume wa mtu. Na hiyo ni kawaida kwa mastaa wetu. Mastaa wetu Tanzania. Sijui kuanzia akina Wolper, Woya, Aunty Ezekiel. Nimemtaja Aunty Ezekiel nimekumbuka bomu. Ila sijui kuna watesi wanalijua hili. Sije nikagombana na watu wengine. Jamani na mafaili mengi. Hatujaongea siku nyingi watesi. Free Juma Jux. Jamani mbona Free Juma Jux mmekuwa wengi? Mwacheni mtoto watu mpaka abaki anyonye mpaka damu. Kwa hiyo Kiredio na Via wako pamoja tena. Mimi si yake 100% kwamba wanaweza kurudiana. Yes, linawezekana wakarudiana. Lakini Kiredio a play part kama mwanaume. Kama anahitaji kuwa na V kwenye maisha yake yote, V aache maisha. Kwanza aache kupenda luxury. Pili, atoke mtandaoni. Simple. Kama kweli wanataka ule mahusiano ya serious.
Kama wanataka mahusiano ya serious, V atoke mtandaoni. Jamani, V anatazama na macho ya wanaume wengi. Hey. Ukimtoa V anaifuata anatazama na hizo vitu tunataka. Hey, hamna lolote. Nunungisheni kwanza. Watokee watu wanunue vibubu, wanunue dryer, tuna hizi selfie stick. Jamani, tuna vegetable slice cutter, tuna miss holder ya miswaki sterilizer, tuna massage gani, tuna zile mopa zetu pendwa, mopa zinazofuta vioo, mopa zinazofuta ukutani, zinazodeki tiles. Tuna vikombe vyetu, vikombe vya Rihanna. Mliona Rihanna kati anakatika pale ameshika hichi kikombe 19,000 tu. Kibubu shilingi 26,000 unakipata hichi kibubu. Sina bei. Hichi kibubu nimeenda Kariakoo juzi, nimesema ngoja nipite pite. Na una duka ni Kariakoo alafu lauza 50,000. Nikasema what? Ina maana mimi niko Mwenge na nauza bei nzuri hivi. Dryer ni 19,000, kibubu ni 26,000. Mawe ya massage hapana mpenzi. Leo sasa kumbea mimi nakosa. Evone, wewe nunua tu niungishe nianze kuongea, nianze kumanuka hapa. Umbea upo tele, umejaa lukuki. Jamani, kuna watu wamestaki huko akina Diamond wameshindwa kwenda South Africa kwa ajili ya birthday ya mtoto wake Tiffah. Kibubu hichi unaweka pesa nyingi. Angalia video zangu jamani, video zangu nilizopost utaona kuna pesa nimeweka mlima na nimezingiza zimeingia. Kwa hiyo ni hela nyingi sana. Ila kwa ambao unawashaurigi wao wanatumia hichi kibubu, kama mzunguko wako ni mkubwa, basi hakikisha pesa unazikunja ndogo ndogo unaziweka hapa kama vile vibubu vingine. Unaziweka kwa hapa mpaka ujaze hii dubwana. Una hela ya kutosha hata karibia milioni 3. Kuzitoa unatoaje? Uzuri wa hivi vibubu kutoa hauhitaji kutoa kwa kukivunja kama watu wengine. Wengine wanasema oh, tunatoa kwa kuvunja. Kibubu chetu unaweka password, ndio maana unaona kuna button then unafungua. Hiki kina sehemu ya kuwekea password na kina sehemu ya kuwekea betri. Uzuri napo washaurigi wateja wangu, hichi kibubu usikimbilie kuweka betri. Weka pesa yako humu ndani. Ukishaweka pesa yako, ukiwa unataka kutoa unaweka beti, au unanunua beti siku ya kwanza unaweka beti, then una test kukifungua, unaona kiko kinafunguka vizuri na unaweza kuweka hela zako. Ukisha anza kuweka hela zako, toa beti, tupa beti kule, weka ficha beti mbali, alafu anza kuweka hela ili usiwe na tamaa ya kuanza kuchomoa chomoa. Shilingi 26,000. Pia ni kizuri kwa ajili ya kumfunza mtoto. Kama una mtoto kuanzia miaka 5, mfundishe kuanza kuwekeza akiwa mdogo, utakuja kunishukuru baadaye. Vizazi vyetu mnajua, yani sisi ni wagumu, tukiwa na 50,000 tunaweuka, hatutaki kutunza pesa kwa sababu hatujawekewa mazingira, hatujalelewa mazingira ya kuanza kutunza pesa. Lakini mtoto wako unaanza kumfundisha kutunza pesa kuanzia na miaka 5. Una 1,000 mpe, una 500 mpe aweke, una buku mbili umerudisha mpe. Yani ile inamjenga baadaye, anaweza kuja kuwa mfanyabiashara mkubwa, anaweza kuja kutunza pesa ili aweze kufanya mambo ya maana, mambo ya kujenga taifa, mambo ya kuishi vizuri. Jamani, kama uweki hela, ujue biashara utaisikia kwa majirani. Kama uweki hela, maisha mazuri utasikia kwa majirani. Tuko da Mwenge guys, tuko da. Nani anaanza kutufungulia dimba tuanze kuongea? Nimewamisi.